Leo nahitaji mazungumzo ya kina na wewe mapenzi. Nimezunguka juu chini kutafuta namba zako nimekosa, na hivi niko katika harakati ya kuja kukuona ili nipate kuzungumza na wewe. Hivi mapenzi, kwa nini wewe umechukua nafasi kubwa hapa duniani? Kwa nini kila mmoja akupende mapenzi? Lakini nasikia kwamba wewe mapenzi hauchagui na haubagui, hauangalii mweusi, mnene, aiza mwembamba. Watu wote unawapatia maumivu sawasawa kabisa. Mapenzi, nasikia unawaliza mawaziri, unawaliza viongozi, maskini ndo hawasemi kabisa. Mapenzi, nina maswali mengi ambayo nataka unijibu, situpenda pale ambako unasalia kuwa kimya tu. Hivi mapenzi, unataka kuniambia huyo aliyeumba mbingu na nchi ndiye aliyekuumba wewe pia? Na kwa nini kakuumba tena uwe unawapa maumivu watu huku duniani? Mapenzi, wewe ni nani? Mapenzi, baba yako ni nani? Wewe ni kabila gani? Mama yako ni nani? Aiza ndugu zako wanaishi nchi gani? Mapenzi, kwa nini mpaka kwenye kitabu kitakatifu amri kubwa hiwe wewe? Kinachonishangaza kuhusu wewe, kuna watu ambao wanakupenda lakini wengine ndo hawataki hata kukusikia. Hivi ni kipi ambacho unawafanyia watu wewe mapenzi? Mapenzi, kumbuka wewe ndiye uliyefanya Adamu hadanganyike kwenye shamba la Edeni. Wewe ndo uliyesababisha Samsoni apate ujasiri wa kutoa siri kwa yule mwanamke ambaye ni Delila. Mapenzi, kwa nini wewe ni mtu wa ajabu sana? Ningetaka kujua kama wewe mapenzi ni mzungu aiza ni mtu mweusi, wewe ni Muharabu aiza ni Mchina, kwa sababu haueleweki. Wazungu wanakulilia, weusi wanakulilia na wote wanawasumbua. Mapenzi, wewe ni hatari sana. Na kwa nini mpaka tunaambiwa kwamba asiyependa hamjui Mungu? Mapenzi, una ndugu gani wewe na Mungu? Aiza unaishi huko ambako wanakoishi yeye? Mapenzi, leo nataka uniambie kwa nini mpaka wasanii wanakuwa wanakuimbia ni wewe tu? Mapenzi, nimechoka na maswali ya watu kila kukicha. Ramsey, mapenzi ni nini mpaka ipewe thamani hapa duniani? Na wajibu kuwa mapenzi ni hisia iliyoko ndani ya moyo wa mtu, hauwezi kuitachi na wala huwezi kuiona. Kifupi, mapenzi ni kama upepo, hauwezi kuuona lakini unaweza kuuhisi na kuufeel kama Waingereza wanavyosema. Mapenzi, niambie, hivi na wajibu vizuri aiza nakosea? Kwa sababu maswali yao inazidi kila kukicha, na mimi nimeamua leo kukutafuta uniambie ni wajibu kitu gani wale ambao wanataka kukufahamu kwa ndani. Mapenzi, na kutafuta chini juu, unipe majibu sahihi. Nataka tufahamiane, nahitaji tuzungumze kwa kina zaidi. Mapenzi, nasikia kuna watu wanafunga pingu za maisha kisa wewe. Pia mapenzi, wengine wanajinyonga kisa wewe, wamoja wanashindwa kula kisa wewe. Da, wewe ulimfanya Brother Jack afunge ndoa, tena wewe ndio ulimfanya hadivorce baada ya miezi kadhaa. Mapenzi, nasikia unawafanya mabinti wakimbilie kuolewa, lakini wewe tena nakuja kuwaponda hawa binti kwenye ndoa mpaka wanajutia kuolewa. Mapenzi, ungejitokeza basi leo nikuone ili nipeleke majibu sahihi kule ambako unahitajika. Mapenzi, nasikia uko popote. Sasa kama uko popote, mbona huonekani? Ili na mimi nikuone mara moja niende kushuhudia. Mapenzi, tafadhali na kutafuta nikuone ana kwa ana. Kama uko mbali na kuomba usijali, wewe kuja tu, kama ni nauli nitakulipia, ili mradi ujibu maswali yangu. Mapenzi, kwa nini na kwa nini wewe mapenzi umbo mapenzi na uitwe mapenzi? Nasikia wewe ndo lugha ambayo kila mtu anaielewa, sio kwa vilema, sio kwa vipofu, kila mmoja na kujua. Ni kitu gani ambacho mapenzi nakihitaji kutoka kwetu? Da, kumbe mapenzi tunayempenda yeye hana mapenzi juu yetu, hatujui na wala hatuhitaji. Cha msingi tuishi tu na tuvumilie, maana mapenzi peke yake haeleweki. Mapenzi, naona leo haunijibu, lakini na kuahidi sitochoka kukutafuta nipatie majibu sahihi. Kwa nini unamfanya brazangu alie? Kwa nini unamfanya dada yangu ateseke?
Mapenzi ni ahidi tutaonana tena. Niambie popote ambako nitakukuta, nipo tayari kulipa nauli kwa ajili nikuja kupiga stori nawe. Mapenzi, mapenzi, wewe mapenzi, hatari sana.